Rais wa Marekani Joe Biden amewasili mjini Tel Aviv nchini Israel kwa ziara ya kuonyesha mshikamano na taifa hilo kufuatia shambulio la kundi la Hamas. Ziara hiyo pia inakuja wakati huu shambulio kwenye hospitali moja katika eneo la Gaza ambalo limesababisha vifo vya karibu watu 500 likizua hofu ya kutokea kwa uhasama zaidi katika eneo hilo la Mashariki ya Kati. Biden amepokelewa na Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu, ambapo wawili hao wameonekana wakikumbatiana katika uwanja wa ndege mjini Tel Aviv, ishara ya mshikamano baina yao. Rais Joe Biden ameelezea uungwaji mkono usioyumba kwa Israeli katika vita vyake dhidi ya Hamas kuhusiana na mashambulio ya kundi hilo ya Oktoba 7 na amekaribishwa na Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu. Msafara wa Biden ulifululiza moja kwa moja hadi katika hoteli ya Seafront mjini Tel Aviv, eneo ambako Netanyahu na Biden wameandaa mkutano wa pamoja. Akizungumza na Netanyahu, Rais Biden amemwambia waziri mkuu huyo wa Israeli kuwa kulingana na alichokiona, shambulio hilo linaonekana lilifanywa na kile alichokitaja kuwa timu nyingine, huku akilaumu Hamas kwa matatizo ya Wapalestina.
We will continue to have Israel's back as you work to defend your people. We'll continue to work with you and partners across the region to prevent more tragedy to innocent civilians.
We saw the cost of this terrible war crime yesterday when a rocket fired by a Palestinian terrorist misfired and landed on a Palestinian hospital. The entire world was rightfully outraged, but this outrage should be directed not in Israel, but at the terrorists.
Lakini Biden amesema kuna watu wengi duniani ambao hawana uhakika juu ya ni nini kilichosababisha mlipuko huo ambao amesema umemhuzunisha na kumkasirisha.
In the wake of Hamas's appalling terrorist assault, it was brutal, inhumane, almost beyond belief what they did. This cabinet came together and standing strong, standing united, and I want you to know you're not alone. You are not alone.
From the moment Israel was attacked, you've rightly drawn a clear line between the forces of civilization and the forces of barbarism. You described what Hamas did as sheer evil. It is exactly that. And for the unequivocal support you have given Israel during these trying times, a support that reflects the overwhelming will of the American people. The civilized world must unite to defeat Hamas. I can assure you, Mr. President, Israel is united to defeat Hamas, and we will defeat Hamas and remove this terrible threat from our lives.
Muda mfupi kabla ya kuwasili kwa Biden, msemaji wa jeshi la Israeli Daniel Hagari aliuambia mkutano wa wanahabari kwamba ushahidi walionao unathibitisha kuwa mlipuko wa hospitali hiyo ulisababishwa na roketi lililofyatuliwa na Islamic Jihad.
والدنيا بتصير ولا راحت راحت عليه، واللي راحت راحت عليه، والله اللي راحت راحت عليه.
بكفي والله بكفي. الله يا عم.